Kiete pamoja na Rahul wa Bantu ambao mnatazama muda huu The Bantu Show garage yetu, tuko maeneo ya Kawe stendi. Mary Mwakibete, Mary Mwakibete niko nawe, na hapa ndivyo ambavyo tutakwenda kusikia kero ambazo ziko hapa, na hasa kubwa ni miundombinu ya hii stendi ambayo inatumiwa na daladala nyingi. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho.
Mimi naitwa Suleiman Asedi.
Elezea changamoto ya miundombinu ya hii stendi ambayo mnaitumia.
Hapa changamoto ni mazingira tu ya kuingia na kutoka na miundombinu hapa, yani ya sehemu ya kupita. Kwa mfano kama mvua ikinyesha kunakuwa kuna tatizo sana. Hiyo ndio changamoto kubwa iliyopo.
Na huwa mnatoa ushuru hapa?
Ushuru huwa tunatoa kila siku 1000.
Labda ameshawahi kuuliza kwa nini barabara ili eneo hawalitengenezi vizuri pamoja na ushuru wanaotoza?
Hiyo kwa sijai kuuliza mimi kama mimi, lakini kwa taarifa tu nilizozipata za juu juu kwamba hapa ni sio sehemu, sio stendi maalum, niko kwa dharura. Wanasema kuna stendi inatengenezwa kule maeneo kwa Amani kule juu, lakini mpaka leo hakuna. Sasa hivi na mwaka wa pili toka nilipata hiyo taarifa.
Okay, na kama ni Ukwamani kwa nini huku hawatoze sasa ushuru?
Nadhani kwa sababu ni sehemu ya dharura na gari zinaishia hapa ndio wanachukulia hapa, lakini wadau wao pia waangalie namna ya kuweka sawa hapa, angalau basi watusafishie kidogo, usafi yenyewe si shida. Pia wafanyabiashara wako hapa, mazingira mabovu. Umeona kuna mama ntilia wako hapo pia, mazingira yetu hapa sio mazuri sana, watuboreshe angalau kidogo, angalau na sisi ionekane kama tunapita tuna nani, ushuru tunaotoa kidogo unafanya kazi, sababu hatuoni chochote kinachoendelea hapa. Tunalipa ushuru kila siku, hakuna kinachoendelea. Ukiangalia ukipita mwenyewe kutoka hapa mpaka kule juu kote mpaka kule chini, mashimo, vumbi. Hiyo ndio changamoto kubwa hapa.
Kero kubwa tu ni mashimo haya. Haya mashimo mvua ikinyesha yanajaa maji, tunapata shida na tunatoa ushuru kila siku. Kwa hiyo naomba tu waturekebishie stendi, ikiwezekana wasimame hata kwanza kutoa ushuru waturekebishie, wakishamaliza kila kitu ndo tuanze kutoa ushuru. Maana hela tunatoa zinaenda bure tu. Lakini kama unavyoona mashimo kote kote kuna mashimo. Kwa hiyo kero yetu kubwa si ya stendi ni mashimo tu waturekebishie.
Okay, labda wao walishawahi kufanya na nyinyi kikao kuwaambia labda sababu ya wao kuendelea kuchukua ushuru lakini bado hawaboreshi miundombinu.
Hamna. Ila getini hapo tunawaambiaga kila siku, lakini wenyewe wanasema wao wanafikisha kwa wakubwa, lakini wakubwa wao ndo hawana nini. Ila tushawaambia mara kibao na washasema wana mpaka kuna kipindi tushataka kugoma, lakini hatukugoma. Kwa hiyo kero yetu kubwa ndo hiyo, yani tunaomba sana waturekebishie. Sababu 1000 moja ni nyingi, hizi gari ziko nyingi hapa, kuna gari zaidi ya 400 na zote zinatoa 1000 moja. Kwa hiyo ni hela nyingi sana.
Kwa jina naitwa Abdul Ramazani maarufu Bwindo,
Wewe ni dereva au kondakta?
dereva.
Tuambie adha ambayo mnakutana nayo hapa kwenye stendi.
Adha ya hapa ni kubwa tu kwa stendi yetu hii, kwa sababu kwanza tunalipia ushuru kwa muda mrefu, tunapiga makelele kule tunapoingilia kule mwanzoni kuna mashimo mengi, lakini mwisho wa siku kila tunavyowaambia hawatupi majibu yoyote. Stendi kama unavyoiona chafu, au sio? Na hela hapa bukubuku kama kawaida tunalipia kila stendi. Umeona kule Bunju tunalipa 1000 na hapa tunalipa 1000. Lakini hapa stendi yetu hii ni mbovu kwa sababu hapa ukiona mvua ikinyesha hapa maji yanayojaa hapa, yani mwenyewe wewe mwenyewe nadhani kama unapitaga hapa utayaona. Umeona gari zinavunja springi. Shimo liko pale karibu na nguzo pale, lakini wanalifikia tu wafanyabiashara wanafagia fagia wanaweka pale. Vifusi wanavyoviweka havina mantiki yoyote. Kwa hiyo kwa ufupi ni stendi yetu ni mbovu, changamoto ni nyingi kwa hapa. Alafu tumejibana sana sehemu yenyewe, wafanyabiashara umuhimu, umeona. Kwa hiyo hapa sana gari mbili tu zinakaa njia ya Segerea na hii ya kwetu Bunju.
Okay, viongozi wanakusikia na kukutazama muda huu, na nini cha kuweza kuambia ili mambo yaendelee kuwa mazuri hapa?
Mimi ninachotaka kuambia bwana, wafuatilie ili stendi yetu kwa sababu sisi ndio watu ambao tunaletea huduma hapa. Ina maana tukisema labda gari tusiingize na sisi tunalipa ushuru, ina maana inakuwa sio kweli, kwa sababu watu wenyewe tutasha mapato tutashindwa kuingiza. Sisi tunachoomba kikubwa turekebishie, waleta hata greda, maana nakumbuka tokea Magufuli kipindi anakuja kufanya kampeni yake hapa ndio alipokuja kupiga piga greda, lakini mpaka leo hii hakuna chochote ambacho kinachoendelea.
Bila shaka Mbantu umeweza kushuhudia namna ambavyo madereva wamekuwa wakilalamikia eneo hili kwa sababu ya mashimo ambayo yapo maeneo haya.